Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Zimekuwa ni nyingi sana baada ya hii issue ya HARMONIZE kuonekana bwana amechukua idea ya msanii mwingine ambaye kidogo jina lake sio kubwa, Big Y, na kuimba katika wimbo wake wa mwaka mpya. Yaani ni kwamba design kama zile idea zinafanana sana.
Sawa. Sawa.
Tusikilize hapa alafu tuangalie maoni ya watu wanasema nini bwana kuhusiana na hiki kitu. Wamo WCB wamekuja na mambo yao, wamo Konde Gang pia wamekuja na mambo yao. So cha msingi tuwasikilize, au sio? Wanaanza hivi.
Gari. Mashallah. Mwaka na kusanya mavumba ninunue gari yangu. Bwana Yesu asifiwe milele na milele. Shetani akipita teke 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 kula. Hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna kama wewe Yawe.
Kwa unaona hizo.
Utanunua nyumba iwe mwisho kupanga. Japo hata kakibanda nikajenge huko Pugu, mana nyumba za kupanga nishazichoka vurugu. Utapata mume iwe mwisho kudanga. Ulosema olewi olewi, mbona kaolewa?
Kwa manake sasa unaweza kuona idea zinavyofanana. Sasa kidogo maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Uyaza kwamba uzuri ni kwamba iwe kweli kaiba ama kafananishwa kuimba hivyo vipande, lakini ngoma ni kali sana. Na kumbe inaonyesha wazi kabisa kwamba hata team WCB wanamfuatilia Tembo. Ama kweli Tembo ni kiboko. Endelea kutoa hit. Anasema kumbe hata watesi wako ni mashabiki zako na wanakufuatilia ngoma zako.
Wanaojifanya kuchukia, wanajifanya hawakuongelei. Kumbe pia inapokuja kwenye swala la wanafuatilia ngoma yako afu wanaanza kuangalia, je, nani ambaye hii ngoma nishai kusikia wapi, ili wapate pa kuongelea. Wanafuatilia, lazima afuatilie. Hata Juma Lokole ameshaisikiliza hiyo ngoma, yani watu wanafungaga tu kukosoa si nini, lakini wanasikiliza sana.
Huyu hapa anasema kwamba I'm from 254, ila kwa hili swala Baba Levo acha upumbavu. Kwa sababu Baba Levo pia ameweza kumkosoa sana kwamba ameiba. Anasema umeongea ujinga, unakaa kama si msanii kabisa. Sasa ni nini hapo ameiba? Ama ni kumkomalia mtu umtoe kwenye line? Anasema kwamba hiyo ni kawaida yako, hamtaki kusikia mziki mzuri as usual.
Okay. Wivu unawasumbua. Lakini Baba Levo anamkubali nani HARMONIZE kwa sababu anasema kwa mwaka jana alikuwa anasema kwamba Marioo asijidanganye kwamba mwaka jana zingetoka tuzo wasanii bora au nyimbo bora eti angechukua yeye, kwa sababu akasema kwamba kuna nyimbo ambayo imefanya vizuri sana. Akatoa mfano wa nyimbo ya HARMONIZE Teacher. Teacher, Teacher Konde si nini. Akasema kwamba ndio ngoma pekee ambayo ilikuwa inafanya vizuri na ingechukua tuzo wimbo bora wa mwaka endapo mwaka jana zingetolewa tuzo. Kwa hiyo Baba Levo unaona anamkubali mshikaji na nyimbo zake anazisikiliza na anatoa credit kwa mtu kama kafanya vizuri. Kwa hiyo hapo hivi ka oppose kwa sababu anaona mshikaji idea imefanania.
Kaiba.
Yaani ukiangalia kiukweli ukisikiliza wimbo wa mshikaji na wa HARMONIZE zinatofautiana, ila sasa ile idea sasa kwamba huyu ni Yesu anasema Mungu. Huyu anasema kwamba nini mwache mwaka upate mme uolewe, unasema huyu na anaimba hivi. Yaani ni idea tu ambazo zinataka kufanana, lakini kusema kwamba kaiba kila kitu nakuwa beat kwanza haifanani, sema tu ni idea imefanana kwamba huyu
Lakini sasa hata biti lilipatikana manake nanili yani wimbo ni biti au ile nanili kile kilichoimbwa ndani.
hata beat pia kwa sababu hata aliyoimba huyu anasema Yesu, huyu anasema Mungu, hakuna Mungu kama wewe ya hakuna. Afu yani ni idea tu kwamba huyu kasema Yesu, mimi niseme Mungu. Huyu kasema nyeupe, mimi niseme nyeusi. Lakini wote tunaongelea suruali. Umevaa suruali nyeupe,
Lakini bila yule mchizi HARMONIZE asingepata ingoma.
huenda asingeipata kwa sababu ni idea ya mshikaji, inafanania. Ukuta HARMONIZE pia akaja akatoa kauli yake akasema kwamba kuna mtu anasema hivi, lakini mimi
Niliimba before.
yani ninapokuja kumshika huyu anasema mwaka huu mwaka wangu. Kwa hiyo inaonekana kweli idea alichukua kwa mshikaji, kwa sababu kaimba kavaa pesi nyeusi, mimi niimbe kavaa pesi nyeupe. Hivyo yani kubadilisha baadhi ya vitu.
Huyu sasa kwamba toa uchizi hapa, umekosa kazi katafute kazi. Hapa mwingine anasema kwamba ukweli Ukweli jamaa kaishiwa, yani anakopi kila kitu. Kwa sababu kwamba siku hizi hamna kitu kipya jamani, cha peke yako kaburi. Kwa sababu kwamba msifananishe na watoto wadogo Konde Gang.
Okay. Sawa.
Unasema kwamba wivu utawanyonga nyie, eti kaiba, mmekosa cha kuongea, sasa mnalazimisha mengine. Sasa kwamba kiukweli msela kakopi na kupesti kama ndugu zake wa wachafuni. Kwa sababu kwamba sio tunayemjua, kwamba sio tunayemjua mzee wa kopi ni Mondi. Kwamba sio tunayemjua mzee wa kopi.
Ni Mondi.
Kwa sababu kwamba sasa mbona kama Harmonize ni kama kajibu, sio kama kaiga, kwamba sio kama kaiga. Sasa mbona kama Harmonize ni kama kajibu, sio kaiga, kajibu. Tuache wivu jamani.
Kajibu kamjibu mshikaji yani au
Sijui kwamba eti mbona kama Harmonize kama kajibu, sio kaiga, kajibu.
kwamba yani kamjibu mshikaji. Mshikaji kwa mfano pale anasema mwaka huu mpaka uolewe uache kudanga. Kwa maana yake afu Harmonize anasema kwamba mlosema aolewi mbona kaolewa.
Mbona kaolewa?
Mlosema apewi mbona kapewa. Kwa hiyo amna ni idea tu ambazo zinafanana, ni hajajibu.
Kwa sababu kwamba ni tofauti sana, ni mbingu na ardhi. Huyu Baba Levo ana wivu sana. Kwa sababu kwamba jamani, tujue kushindana na mtu ambaye aujue kushindana na mtu ambaye kakuzidi kila kitu ni mbaya sana. Kwa sababu kwamba ndio kweli huyu mchawi mweusi kaiba. Sasa kwamba nyimbo hazifanani jamani hata robo. Yani sijui hata niseme nini jamani kwa hili. Mwingine akaja akasema kwamba matatizo juu ya shida. Kaachia ngoma Harmonize ila mtaani kashika Zuchu hadi wanaume wanaimba mwambieni. Huyu dada kapikwa na ndo kaachiwa nyota ya Makonde na WCB.
Nafasi kaichukua yeye. Kwamba eti kaachia nyimbo Harmonize lakini mtaani anayeimbwa sana ni Zuchu.
Eti hadi wanaume wanaimba mwambieni.
Mwambieni, mwambieni. Anaumia huko.
Ile ngoma kumbe ukicheki ni mahadhi ya Saida Karoli, kwa sababu unaona hata kucheza unavyocheza wanacheza kama kihaya.
Staili yao ile kama walivyokuwa wanacheza kina Saida video zao ya. Ndio hivyo kabisa, tunaweza tuelezea toka mwanzo kabisa kile tunaanza sema kama mbona kama inafanania na Saida na uimbaji nini. Kwa hiyo ni mle mle kabisa hadi sauti yani melody unasikia na
Mambo yaishaisha.
mambo mengi sasa hivi kila siku unashinda studio unafuta utakuwa na idea wapi? Utajikuta akina Diamond anaweza kufanya remix, mwambieni remix. Kamwambie remix. Unarudi tena huko yani mwanzo yani sasa mimi sasa ngoma nimeishiwa sasa.
Za wasanii wangu
Anaanza kupiga za kwake mwenyewe kwamba sasa napiga Mbagala remix. Nikitoka Mbagala remix nataka nipige nibebe jibebe remix. Yani naanza kurudia zote zile mpaka yani kuja mbona nyimbo mengi lazima nipige remix tu yani. Nabadilisha tu kidogo. Niweka na wasanii wa hip hop. Yani ninakuwa nabadilisha tu kama nilikuwa na peke yangu namweka hata Professor J anachana nyimbo namweka Young Lunya, siku inaenda.